بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na MUHÂDHARA wetu wa kutaja maaqid ambazo za muandaa talibul ilmi kwenye kupokea ilm na jambo ambalo lamsahilishia njia za kutafuta ilm. Maaqid alizozitaja Sheikh Saleh ibn Abdullah ibn Hamad Al-Usaimi hafidhahu Allah Ta'ala ni katika hayati kibari ulama na ni almudarris kwenye Al-Haramain Al-Sharifain. Ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa limashayikhihi wa lijami'i almuslimin. Maqid ya sita, qala al-maqid as-sadis ri'ayatu fununihi fi al-akhdh wa taqdimu al-ahammi fal-muhim. Jambo la sita ama maqid ya sita na asli ya sita ni mtu kuchunga hizi fani za kielimu kwenye kuchukua. Wa taqdimu al-ahammi falmuhim, na mtu atangulize ile fani ambayo ni muhimu zaidi kisha asonge fani nyingine. Yani mtu atangulize lile la muhimu zaidi kuliko lengine. Ma mtu kutanguliza aqida, akatanguliza kujua aqida yake na itikadi yake, akatanguliza kujua adab za ilmu, adab za almutaallim, na akajua akafuatisha fununi za lugha ili aweze kufahamu yale yaliyokuja kwenye Qur'ani na Sunna. Yani aanze la muhimu kuliko lile ambalo si muhimu kuliko lile ambayo yataka kulitanguliza. Kwa hiyo atangulize lile la muhimu zaidi. Qala inna surata almustahsana yazidu husnuha bitamattu'i albasari bijami'i ajzaiha. Siku zote sura mzuri, picha mzuri, utaiona uzuri wake na utastarehe kwa kuona uzuri wa ile picha ukiiona ile picha kwa pande zake zote. Ikiwa picha utaiangalia lakini waona katikati tu, kule pambizoni hukuoni, huoni uzuri ukamilifu wa ile picha. Lakini siku zote picha yoyote ukiangalia uzuri wake, basi ni umeuona ule uzuri wa kila aina. Oh, hapa kuna mti, hapa kuna nyasi, hapa juu kuna hivi. Yani ile picha yoyote ukiangalia kwa ukamilifu wake bijamii ajzaiha, ndio ule uzuri wakamilika. Ni shekhi yakusudia kwamba elimu ama Qur'ani na Sunna utapata ladha yake ya Qur'an ukiwa waifahamu ile Qur'an. Hapa ona, hapa kuna balagha, hapa kuna kumetumika, yani hapa i'rabu yake ni hivi, hapa kwenye masala ya usul, hapa kuna hivi, hapa kwenye fiqhi yachopolewa hivi. Aya hiyo moja ukatoa faida za kila fani, ndio utapata utamu zaidi wa ile aya, tofauti na yule ambaye aya ameisoma lakini akafahamu kwenye upande mmoja tu, asifahamu pande nyingine, hapati utamu zaidi ya yule aliyefahamu kwa nyanja zote. Kwa hiyo sura huzidi uzuri wake ikiwa utaiona kwa jamii ajzaiha. Wayafutu min husniha inda an-nadhiri biqadri ma yahtajibu anhu min ajzaiha, na yani hutokamana ule uzuri wa ile picha kwa ule mwenye kutizama picha ile kwa kadri ya vile ambavyo havifahamu katika ama havioni katika ajza ya ile picha. Yani bimaana kama tulivyopiga mfano, ikiwa wajua fani moja, fani nyingine huzijui, basi hutaona utamu na ladha ya ilmu tofauti na ule ambaye kila fani yupo. Walilmu hakadha, sema na ilmu hivyo ndivyo ilivyo. Man raa fununahu bil akhdhi wa asaba min kulli fannin hadha kamulat alatuhu fil ilmi. Elimu ndivyo ilivyo, mwenye kuchunga zile fununi akachukua kila fani akasibu kwenye kila fani akapata hadhi kiasi fulani, basi Hukamilika ala yake kwenye elimu. Kwenye talibul ilm atangulize moja baada ya lingine. Anza na fani fulani, songa, ukiona alhamdulillah umekuwa vizuri, songa kwenye fani ya pili, wa hakadha. Qala Ibn al-Jawzi fi sayd khatiri: jam'u al-ulumi mamduhun, jam'u al-ulumi mamduhun, kukusanya elimu tofauti tofauti ni jambo lenye kusifiwa. Maqala min kulli fannin khudh wa la tajhal bihi falhurru muttali'un ala al-asrari, kwenye kila fani chukua, wala usiwe mjinga kwenye fani fulani, chukua kwenye kila fani. Kwenye hur ni yule ambaye hujua siri zote. ويقول شيخ شيوخنا، يعني يسمى الشيخ، ويقول شيخ شيوخنا محمد بن مانع في إرشاد الطلاب: ولا ينبغي للفاضل أن يترك علما من العلوم النافعة التي تعين على فهم الكتاب والسنة إذا كان يعلم من نفسه قوة على تعلمه. Haimpasi kwa yoyote, mtu yoyote ambaye ni bora na Allah labda amempatia zaka na amempatia ufahamu na amempa nguvu ya kuweza kusoma, basi haipasi kwake yeye kuacha elimu yoyote katika elimu ambazo zina manufaa ambazo zitamsaidia kwenye kufahamu Qur'ani na Sunna. Kila fani, fani ya lugha soma, fani ya usulul fiqh soma, fani ya fiqh soma, yani kila fani ambayo itakusaidia kwenye kufahamu, fani ya tafsir soma, kila fani ambayo itakusahilishia na kukusaidia kwenye kufahamu Qur'ani na Sunna, haipaswi kwa fadhil kuacha fani hiyo, ikiwa yajua kwamba nafsi yake ana nguvu za kusoma ile fani. Ikiwa ana nguvu za kuweza kusoma fani akamaliza akasoma fani nyingine, anao uwezo, basi asiache. Wala yasughu lahu an ya'iba al-ilma alladhi yajhaluhu wa yuzriya bi'alimihi, wala haimpasi kwake yeye kumtia dosari ama kuitia dosari elimu ambayo yeye haijui, na kumkebehi ama kumdharau ama kumfanyia yani istizaa yule anayejua elimu ile. Yani kwa kuwa yeye hajui lugha, basi amtia dosari, ama kwa kuwa yeye hajui usulul fiqh au usulul fiqh maneno maneno tu mingi, falsafa nyingi, kwa kuwa huijui. Ama yeye kwa kuwa hajui tafsir, basi yamtia dosari anayejua tafsir. Tafsiri yenyewe ya sanidi huwa nyingi nyingi dhaifu. Ama kwa kuwa hajui ilmu alhadithi, basi yamtia dosari mwenye kujua ilmu alhadithi. Bukhari na Muslim zatosha tu, kwani lazima kuhifadhi mahadithi masanid? Haifai kwa mtu kwa hivyo. Usimtie dosari yule anayejua. We kama huijui isome, ama kama huwezi nyamaza. Fa inna hadha naqsun wa radhila, kutia dosari elimu ambazo wewe huzijui ni upungufu na la shaka ni utevu. Falaqilu yanbaghi lahu an yatakallama biilmin au yaskuta bihilm, siku zote mwenye akili ni yule ambaye huzungumza kwa elimu ama akanyamaza kwa upole. Kama hujui nyamaza, kama wajua zungumza kwa ilmu. Wa illa dakhala tahta qawli alqa'il, au sivyo ataingia kwenye kauli ya mwenye kusema atani anna sahlan dhamma jahla uluman laysa ya'rifuhunna sahlu uluman law qaraha ma qalaha walakinna ar-ridha bil jahli sahlu. Atani anna sahlan dhamma jahla, haya imetufikia habari kwamba Sahl, bwana wetu Sahl, amekebehi kwa ujinga uluman, amezikebehi baadhi ya elimu kwa kuwa hazijui, yani dhamma uluman jahlan, amezikebehi zile elimu kwa ujinga wake. Laisa yaarifuhunna sahlu, abainisha kwamba amezikebehi kwa ujinga kwa kuwa yeye hazijui zile elimu. Elimu gani? Kwani lazima fani hiyo bwana? Uluman law qaraha ma qalaha, elimu lau angezijua asingezichukia. Ma qalaha yani ma abghadaha, lau angezijua zile elimu basi asingezichukia. Walakinna ridha biljahli sahl, lakini siku zote kuridhia kuwa mjinga ni sahali sana. Yani kuridhia ujinga ni jambo sahali sana. Yani usisome tu usharidhia kuwa mjinga. Hakuna kitu sahali kama kuridhia kuwa mjinga.
Yani haitaki tabu wala kulazimishana, wewe usisome tu, bimaana wewe usharidhika kwa mjinga. Kwa hiyo mtu sengine hufanya dhamu na kukebehi jambo ambalo yeye halijui. Haitakikani kwa mwenye akili na fadhil kufanya mambo kama hayo, ukadharau elimu, ama kwa kuwa mwenzako amekutangulia kwenye fani fulani yoijua, ukawa na maneno mabaya mabaya na kutaka kujaribu kuonesha kwamba si chochote ile, ni chochote na we huna. Kwa hiyo mtu kama hujui ilmu, nyamaza, mwache yule ambaye jua afundishe ama asaidie wengine wasiojua. Qala wa innama tanfa'u ri'ayatu fununi al-ilmi bi'timadi aslayn, na kuchunga hizi funun za kielimu za nufaika ama zanufaisha kwa kutegemea misingi miwili. Ahaduhuma au yajuzu pia ahadihima taqdimu al-ahammi falmuhim, kutanguliza lile la muhimu zaidi kuliko lile ambalo ni muhimu, kutanguliza la muhimu zaidi kuliko lile ambalo ni muhimu, kisha ukaenda la muhimu lengine. Mimma yaftaqiru ilayhi almutaallimu fi alqiyam biwadhaif alubudiyyati lillah, jambo ambalo msomi ama mutaallim yalihitajia zaidi, ambalo litamsaidia kwenye kusimama kutimiza wadhaif ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Aqida yako, adab za ilmu mtu azijue. Aliulizwa Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra, an talab al-ilm faqala hasanun jamil, kutafuta ilmu ni jambo zuri lenye kupendeza, walakin unzur alladhi yalzamuka min hini tusbihu ila hini tumsi falzamhu, lakini tizama lile ambalo la kulazimu wewe kuanzia ukiamka asubuhi mpaka ukifikiwa jioni, jambo ambalo la kulazimu basi hilo lilazimu. Bimaana talibul ilm afaa ajue nini yatafuta. Talibul ilmi asiwe mutashattit, lazima ajue yuasoma nini kwa mpangilio, yuatafuta nini. Ikiwa wewe ni mtu tu ami, hutaki kuwa talib bimaana talib, basi ya kutosha kujua ibada zako zile ambazo wazifanya kila siku. Lakini kama ni talib bimaana talib alilm wa kisawa sawa, basi chukua fani baada ya fani kwa utaratibu. Qala Abu Ubaida Ma'mar ibn al-Muthanna, man shaghala nafsahu bighairi al-muhimmi adarra bilmuhim, yule ambaye ataishughulisha nafsi yake kwa elimu ambayo si muhimu, basi atadhuru kile ambacho ni muhimu. Kashughulika kwa mambo ambayo si muhimu, basi bila shaka utadhuru yale ambayo si muhimu. Ukashughulika na mambo ya kielimu ambayo si muhimu, mtu ukashughulishwa kutaka kujua jahazi la Nuh, yale maji yalikuwa ya chumvi ama ya tamu, hilo si muhimu, la shaka litakuangamiza. Ama yale maswali, ukapata maswali, yani mtu yatafuta vitu ambavyo havina faida kabisa. Mtu asikia sijui maswali ya vituko vituko, sijui sahaba gani ambao amesahau kiatu chake peponi. Haya, Masihi Dajjali akija ataoa wake wangapi? Maswali kama ambayo hayana muhimu, ukashughulika ukaumiza kichwa. Usiumize kichwa kwa mambo ambayo si muhimu, usiumize kichwa kabisa kwa jambo ambalo si muhimu, wachana nalo. Tafuta yale ambayo yatakusaidia kwenye dini yako, jambo ambalo ukilitafuta na ukilisoma litakusaidia kwenye dunia yako na akhira yako. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza mtu aangalie kile ambacho ni muhimu zaidi, asije akatafuta jambo ambalo si muhimu kisha likadhuru lile jambo ambalo ni muhimu zaidi, akawa ameliacha nyuma. Qala waqaddim al-ahamma inna al-ilma jam wal-umru tayfun zara au dayfun alam, tanguliza la muhimu kwa sababu hii elimu ni kubwa, hii elimu ni nyingi. Wal-umru tayf, na umru ni kama ndoto zile. Taif ni zile ndoto zinazomjia mtu usingizini, ghafla mtu ashashtuka. Ndio umri unavyoisha kwa haraka.
Ni kama ndoto zilizokuja zikakuzuru, au dhaifun alam, ama mgeni aliyekushuka kwako na time yoyote aweza kuondoka. Hiyo ndio umri ulivyo. Kwa huu umri usiuchezee kupoteza kwenye mambo ambayo hayana faida, ukasoma ulum ambazo hazina faida zikakupotezea umri, ukaacha yale ya muhimu ambayo wewe yalikuwa ni wajibu kwako kuyasoma. Wal akhar an yakuna qasduhu fi awwali talabihi, jambo la pili iwe makusudio yake kwenye mwanzo kwenye kutafuta elimu yake tahsila mukhtasar fi kulli fan, kupata mukhtasar, kusoma mukhtasar. Sio mtu aanza alafu anza kusoma mutawalat, anza kusoma vitabu vikubwa vikubwa wakati wewe ndo mdogo anza. Anza na vitabu vile ambavyo waviweza, yani mukhtasarat zile ambazo maulama wameziweka kwenye kila fani. Anza chini, daraja ya kwanza, upande polepole, upande polepole, upande polepole, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikie kwenye kule ambapo waelekea. Kwa mtu anze na mukhtasar kwenye kila fani, hatta idha istakmala anwa' al-ulum an-nafi'a nadhara ila ma wafaqa tab'ahu minha, mpaka ukimaliza zile ulum ambazo nafia, aqida, lugha umeifahamu, kisha angalia ule moyo wako na tabia yako wewe ya kuelekeza kwenye elimu zipi. Kuna watu wengine hubbiba ilayhim madha alhadith, kuna wengine wapenda ilmu alhadith, wengine wapenda kwenye usul. Ukisha kufahamu hizi alat, ushafahamu nahwu, ushafahamu aqida yako, wajua vizuri, umesoma masomo ya kilugha, balagha umesoma, sarfu umesoma, kisha sasa angalia tabaa yako ya kupeleka wapi, kwamba wataka kwenye hadith, basi ingia kwenye hadith. Wa anasa min nafsihi qudratan alayhi, sasa tumia kudra yako kwenye kuipata ile elimu, alafu fatabahar fihi, tabahar sasa kwenye ile fani yako, baada ya kuwa zile ulum nafia za muhimu ushafanya nini, ushazijua. Sasa kama wataka kutabahar kwenye ilmu alhadith, haya. Wataka kutabahar kwenye ilmu al-usul, haya. Wataka kutabahar kwenye ilmu al-fiqh, haya. Sawa kana fannan wahidan am akthar, sawa sawa utataka kutabahar kwenye fani moja ama ukasema mimi nataka nitabahar kwenye hadith na usul na fiqh, zote hizi nataka nizidhibiti, fabiha wa ni'ma. Amma bulughu al-ghaya fi kulli fan والتحقق بملكته فإنما يهيأ له الواحد بعد الواحد في أزمنة متطاولة. Ama kufika mwisho na lengo kwenye kila fan si jambo rahisi, na kuhakikisha malaka kwamba ukawa una malaka kwenye kila fan, kwamba wewe una malaka umekamilika kabisa. Yani mwenye kufikia hali hii ndio yastahiki kuitwa nani? Al-allama. Ukisikia al-allama ni yule ambaye ana malaka kwenye kila fan, ana uwezo, yani kila fani ukimgusia utafikiri huko ndo alipomaliza umri wake. Huu ndo al-allama. Kwa hiyo kufikia hali hii yuhayya lahu alwahid ba'da alwahid fi azminatin mutatawila, sio kwamba hali hii wa kila mtu yaweza. Hili jambo huwa Allah subhanahu wa ta'ala humwandaa mmoja baada ya mwingine kwenye mida mirefu sana. Iza kupita zama ikawa isabika kwa nini? Kwa vidole. Kwamba tukasema zama hizi ambaye labda amemiliki ana malaka kwenye fani zote ni fulani na fulani na fulani, waweza kuhesabu kwa vidole. Lakini wengine ukapata ni ulama, ni faqih, ni muhaddith, ni mufassir, lakini kwamba amemiliki fani zote, hili sio yote ambayo yuafikiwa. Kwa hiyo jitahidi angalau basi uwe utamiliki fani katika funun za kielimu, kwamba utasema kwamba masala ya ilmu alhadith mashallah yajua vizuri, masala ya usul yajua vizuri, fiqhi yajua vizuri, lugha yajua vizuri. Angalau basi uwe na fani moja ambayo kidogo umeimiliki ukawa waielewa vizuri, hata kama atakuwa hujafikia ghaya, lakini waielewa vizuri ile fani, kwamba waweza ukawasaidia wengine kwenye kuisomesha na kwenye kuwaelekeza wengine, tofauti na talibul ilm ambaye hajafuata tariqa, hajafuata jadda kwenye talab ilm, Na hakufuata hii misingi ya kusoma, akawa mtu amemaliza miaka 10, miaka 15, labda miaka 20, lakini hakuna hata fani moja ambayo yejua. Zote ni dhanna, zote ni dhanna wa akhawatuha, yani hakuna chochote, ni dhanna wa akhawatuha tu. Sasa hii haitakani kwa talibul ilmi kuwa namna hii, lazima ujiandae, usonge polepole, uangalie fani gani uanze nao, ile ambayo ipenda, ukiona umeimiliki vizuri songa fani nyingine, wa hakadha. Thumma yanzuru almutaallimu fima yumakkinuhu min tahsiliha ifradan lilfunun wa mukhtasaratiha wahidan ba'da wahid. Kisha mwenye kusoma afaa aangalie zile mutun ambazo zitammakinisha kwa kuchukua fani baada nyingine na kuchukua mukhtasarat moja baada nyingine, ama akazikusanya zote. Wal ifrad huwa almunasibu liumumi talaba, na kuchukua fani baada fani, hii ndio yanasibu wanafunzi. Usichanganye mafununi alafu ukaja ukajikoroga, huwezi kufanya muraja hata moja. Fani baada fani, usichanganye. Chukua fani ya lugha, kama ni nahu, wajua kuzungumza Kiarabu vizuri, wajua kuongea Kiarabu, akida yako alhamdulillah wasomeshwa, chukua fani ya nahu, nenda nao taratibu, imalize. Fani za lugha wazimaliza taratibu, kimaliza hapo songa mbele, angalia kama ni fani ya hadithi, pole pole, usichanganye fununi kwa sababu zitakukoroga na zitakuharibia na utakuwa huna chochote mwisho wa siku. Qala wa min tayyari shi'ri shanaqita qawlu ahadihim. Tayyar ni shi'r ambayo haijulikani qail wake, inaitwa tayyar, ambayo haijulikani aliyesema. Qala wa in turid tahsila fannin tatimmah wa an siwahu qabla al-intihai mah wa fi taraduf al-ulum al-man'u jaa in taw'aman istabaqa lan yakhruja. Asema wa in turid tahsila fannin tatimmah wa an siwahu qabla al-intihai mah wa fi taraduf al-ulum al-man'u jaa in taw'aman istabaqa lan yakhruja. Wa in turid tahsila fannin, ukitaka kuifanyia tahsili ya fanni, kuipata fanni ukaidhibiti vizuri na wataka kuisoma ile fanni, tatimma, yani atimma, ikamilishe ile fanni, malizana nayo kwanza. Wa an siwahu qabla lintihai mah, na kuenda kwenye fani nyingine kabla ya kumaliza ile ya kwanza mah, usifanye hivyo. Kufa anka hadha, usifanye mah, kalimatu zajr mah. Wa an siwahu, kwenda kwenye fani nyingine kabla lintihai, kabla ya kumaliza ile fani ambayo uko nayo, mah, usifanye hivyo. Wa fi taradufi alulumi alman'u jaa, na kuchanganya elimu mbili imekuja makatazo. In tawamani istabaqa lan yakhruja, mapacha mawili wakishindana wote wataka kutoka kwa pamoja, hawezi kutoka. Kwa hiyo kama vile pacha wawili lau watashindana kutoka kwenye tumbo la mama wote watoke kwa pamoja, haiwezekani, lazima mmoja mtangulie mwingine. Kwa hiyo ndio elimu ndio hivyo, ukizifanyia taraduf watakuzikusanya zote kwa pamoja zitakushinda. Na Waswahili wana msemo wao kwenye hilo, si utaji, lakini Waswahili wana msemo wao kwenye hilo. Lakini intau amani istabaqa lan yakhruja, si tunasema mapacha wawili, yani pacha moja, tukikusudia watoto wawili mapacha wakishindana kutoka kwenye tumbo la mama yao hawezi kutoka. Kwa hiyo ambalo lanasihiwa na maulama ni mtu kuchukua fani baada ya fani. Pia akili yako itakuwa na utulivu kwenye kudhibiti kile unachofanya nini, unachokisoma, kuliko mtoto umchanganyie ama talibu ilmu amchanganyia hapo hapo wakati huo fiqhi, hadithi, usul zote, yani masomo yote yanayosomwa watakayasome kwa siku moja, kwa siku moja na hiso 15, alafu watakayadhibiti yote. Si kweli, utachoka.
Umri utamwona mtu yamaliza, ndio pale utamwona mtu anasoma miaka mingi alafu faida chache ama hakuna kabisa ile faida aliyosoma. Labda mtu amesoma, ukimuuliza mtu umesoma miaka mingapi toka uanze kutafuta ilmu, na utapata haipungui 10. Na sasa kwenye hii miaka 10 fani gani ambayo wewe kidogo ijua jua, sio kuijua, waijua jua, utapata hamna. Nini? Ni adami suluki aljada, ni kule kutofuata ile njia maulama walioifuata kwenye kutafuta ilmu, na kule kwenye kutofahamu kwenye riayati alfunun, ukawa wachukua fani baada ya fani. Qala wa man arafa min nafsihi qudratan ala aljam'i jama'a, na kuna wengine wana qudra. Kuna watu alhamdulillah Allah amewapatia dhakaa na himma ya hali ya juu, aweza akasoma fani mbili wakati mmoja. Kwa yule ambaye ana kudra, yajijua yeye mwenyewe, mimi nina uwezo wa kuchanganya fani tatu kwa wakati mmoja na nikazidhibiti, basi sawa, iweza kukusanya huyu. Wa kanat haluhu istithnaan min al-umum, hali ya huyu itakuwa yavuliwa kwa umum, lakini umumu talaba ni uende fani baada ya fani. Kama una uwezo wewe wajiona mashallah Allah amekupatia kichwa na himma ya kisawa sawa kama himma ya salaf, basi wewe waweza ukachanganya, lakini ni nadra kupata watu wa aina hii. Wa min nawaqid hadha al-maqid al-mushahada, na mambo ambayo yabainisha hii maqid hii kinyume cha maqid hii ni mambo ambayo yashuhudiwa, yani twashuhudia na ni mushahada, watu wayaona, watu wanavyopeleka kwenye nini, kwenye masala ya elimu. Akataja al-ihjamu an tanawwu'i al-ulum, yani pia kinyume chake na waqid, tenguzi cha haya tuliyozungumza ni ihjamu an tanawwu'i al-ulum, yani mtu akafanya ihjam akawa hageuki tena ulum nyingine, ametulia kwenye elimu moja tu. Mtu miaka nenda miaka rudi, miaka 10 yasoma nahwu tu, mpaka ile sasa ya mkoroga, mpaka hiyo ona kama yuelewa, kumbe haelewi tena. Yani alikuwa yuelewa mpaka mwisho akawa haelewi tena, akawa na ihjam za ulum nyingine. La, chukua kadri ya umuhimu wa lile jambo, chukua. Nasema mathalan maulama wataja kwa mfano kwenye nahwu, ukimaliza alfia ukafahamu sharha ya alfia vizuri, basi tosha kwenye nahwu, tosha, songa kwenye fani nyingine. Hii sio wewe zama miaka 10 miaka 15 wewe ni kwenye nahwu tu hustaki. Ndio pale ukiulizwa masala ya fiqh basi hujibu. Ndio mmoja Somal kule katika tulabu ambao tulikuwa nao Jamia Islamia wa Kisomali, ukitoka Somal, anaelezea sema kuna shekhe mmoja kule mzuri kwenye nahwu, yeye umri wake wote ni nahwu, na kuna mwingine ni faqih, unajua nahwu kidogo kidogo, lakini ni faqih. Sasa ikawa kila mtu yavutia kwake. Nahwu ni muhimu, hiyo fiqh waielewa vipi? Kama kila mtu na huyo anambia wewe nahwu hujui, fiqh hujui, maneno kama tahara hujui. Sasa siku moja yule faqih, kama hadathani hadha al-akh, asema yule faqih akakosekana kwenye mji, kukafa mtu. Sasa mwanachuoni aliyoko ni huyu mwanachuoni wa nahwu. Ah, shekhe, kutumfiliwa hapa sasa, wewe ndio utaingia umswalie huyu. Akaingia akapiga takbira, watu wamsubiri ya pili, akaenda rukuu. Sasa yule faqihi aliposikia habari akafurahi sana, anambia sasa sikusikie tena kuinua mdomo, njoo keti usome sasa. Sasa zingine usizame kwenye jambo mpaka ukasahau yale ya muhimu, ukawa na ihjam kwenye tanawuul ulum. Ushafika fani hii ushaielewa vizuri, songa fani ya mbele, tafuta. Huwezi kufikia ghaya kwamba kila umefanya ihata kwenye ilmu waijua kila undani na nje, la, lazima kuna masala yatakufichikia, kawaida ya ilmu. Kwa mtu katika nawaqid za hili jambo tulilolitaja pia ni ihjama anil ulum, mtu kubaki tu kwenye elimu moja tu, akabaki kwenye elimu moja mpaka ikamzuia na ulum nyingine.
Akawa ana udhaifu mpaka kwenye ile elimu aliyoisoma pia mwisho akawa ana udhaifu nayo. Pia jambo la pili ametaja Sheikh al-istikhfafu bi ba'd al-ma'arif. Al-istikhfaf bi ba'd al-ma'arif, mtu akadharau ama kufanya istikhfaf kwamba haoni umuhimu kwenye baadhi ya ulum nyingine. Mtu akawa muhaddith, na kama hii tabia iko sana Jamia Islamia, utapata tulabu wa kulliyatul hadith wadharau zile kulia nyingine zote. Sema fiqh nyinyi mwataja masala ya fiqh, alafu mwataja aqwala, hamjui hadithi dhaifu wala vipi, nyinyi mwazungumza tu. Na ukienda kwa tulabu wa kulliyatu sharia nao sema nyinyi mwahifadhi hadithi lakini hamuzielewi. Ukija kwa watu wa tafsiri nao wasema sisi ni ahlullahi wa khassatuhu, ahlul Quran. Ukienda kwa watu wa lugha, kulia lugha, yani kila mtu akayavutia upande wake akadharau kwengine. La, usifanye istikhfaf na baadhi al-maarif. Wewe umezama kwenye ilmu al-hadith, songa na fani ya fiqh pia, songa pia usul, jua tafsir, usiache fani, ingia mpaka umefikia waijua vizuri, songa fani ya mbele. Fani hii umejua vizuri, songa fani ya mbele. Kwa hiyo katika nawaqid za hili jambo tulizozungumza ni istikhfafu bi baadhi al-maarif, akawa mtu ya dharau nyingine, akawa hazionei muhimu zile fununu nyingine, hiyo na ile fani alionao yeye tu ndio muhimu. Ama mtu kamsikia hadithi tosha tu tukihifadhi, ama jarh wa ta'dil si ilmu muhimu. La, ni ilmu muhimu na itabaki kuwa ni muhimu. Kwa hiyo lazima mtu aangalie hizi, achunge na ajue hizi maaqid, na mtu asiwe na ihjam ya tanawu al-ulum, na asiwe na istikhfaf, na pia al-ishtighalu bima la yanfa ma'a al-wala'i bil-gharaib, mtu kushughulika na mambo ambayo hayana manufaa, yani vitu vingine ambavyo hata havifaidishi, hata havifaidishi. Kama ukianza kwa talib mubtadi, ukianza kusoma usulul fiqh, wanachuoni wa usul sengine wakhtalifiana kwenye mambo ambayo mwisho hayana faida. Yani wenyewe wakwambia na hii ikhtilafu hii haina thamara, ni ikhtilafu tu ya kuna ikhtilafu kwenye usul za kuchemsha tu bongo. Unaweza kusoma safha mbili, safha tatu, je ikiwa hivi, je ikiwa hivi, je ikiwa hivi, je ikiwa hivi, kisha mwisho akwambia faida yake ni kuchemsha bongo, hakuna faida ambayo yarudi. Sasa mtu kujishughulisha na vitu ambavyo si muhimu, kisha akawa mtu yatafuta gharaib tu, yatafuta vitu gharaib tu, tafuta vile vitu ambavyo watu hawavijui kabisa, labda hata ni vitu ambavyo kwenye fiqhi vimeachwa na havina hujja, labda ni kauli ambao ni marjuh ambao hazina hujja, mtu yatafuta hivyo aje kuleta, yuona kwamba yeye ndo amevijua. La, sengine kuna vitu maulama vijua lakini hawavitaji kwa kuwa havina faida, na vitu ambavyo labda maulama wameviacha kwa sababu moja ama nyingine. Wakana Malik yaqul, al-Imam Malik alikuwa akisema sharru al-ilmi al-gharib wa khairu al-ilmi adh-dhahiru alladhi qad rawahu an-nas. Na gharib, tukisema gharib haina maana ambayo huijui wewe, hapa pia ifahamike. Gharib ambayo ile maulama ambao haizungumzi nadra, watu washerehesha masala na hawayataji. Ukaja ukachopoa ukapata kijitabu huko ndani ukapata ukaleta masala, kutakuonekana kwa nchopoa mbali huko. Lakini haina maana gharib kwa kasikia mtu hai nkali sijasikia. Kwani ulisikia mangapi? Eti hii nkali umsikia leo? Mimi sijai kuisikia. Wewe ulisoma wapi mpaka useme umsikia? Kwa hiyo gharibu sio gharibu kwako, gharibu kwa maulama. Mambo gharaib yale ambayo hayafahamiki fahamiki, hii ni sharrul ilm kama alivyosema al-Imam Malik, sharrul ilmi al-gharib wa khairul ilmi adh-dhahiru alladhi qad rawahu an-nas. Na elimu bora ni ile ambayo iko wazi watu wameipokea. Kwa hii maaqid katika maaqid muhimu sana. Ya pili ama ya tatu ambayo itakuwa ni ya saba, Ya pili, almubadaratu ila tahsilihi waqtinami sinni as-siba washabab, kuwa na mubadara, kufanya haraka kuitafuta elimu na kuchukua fursa ya miaka ya ujana na ubarobaro. Ukiwa ni kijana sahihi, ukiwa ni barobaro sahihi, wallahi jitahidi kusoma. Itakuja wakati utashughulishwa na majukumu, hutapata time ya kusoma tena, na hata kama utapata basi time yako itakuwa ndogo sana, itakuwa imefungwa kwenye muda fulani. Kwa hiyo ule umr, huu umri wa ubarobaro, fa inna al-umra zahra imma an tasira bisuluki al-maali thamara wa imma an tadhbula. Huu umr ni kama ua, imma ufuate njia za maali, njia za juu ili upate thamara, ama uwe tunda la kisawasawa liloiva, wa imma an tadhbul, ama unyauke. Ima uwe tunda lenye faida tamu, watu watakalolihitajia, lenye kupendeza, ama usitumie umri wako unyauke. Yani mtu ambaye hana nadhara, hana tarawa, akawa amenyauka, yani hana ile nur wala hana ilmu. Wa inna mimma tuthmiru bihi zahratul umr almubadara ila tahsil alilm, na yale matunda ambayo yaletwa na zahratul umr ni kufanya haraka kwenye tahsilul ilm, wa tarka alkasal wal ajz, na kuacha uvivu na ajz, ajizi, waqtinama sinni siba washabab, na kupatiliza na kuchukua fursa na miaka ya ujana na ubarobaro, imtithalan lilamri biistibaqi alkhairat kama qala ta'ala fastabiqul khairat. Na siku zote kwenye kushindana ukiwa barobaro ndo huona nguvu za kushindana kuliko ukiwa mzee. Kwa hiyo hapa ujanani patiliza. Wa ayyama alhadathati faghtanimha ala inna alhadathata la tadum, na siku za ujana basi zitumie vizuri kwa sababu ujana haudumu. Qala Ahmad, al-Imam Ahmad asema ma shabbahtu ash-shababa illa bi shay'in kana fi kummi fasaqat, siufananishi ubarobaro na chochote isipokuwa kama kitu ambacho kiko kwenye kum, kiko kwenye nguo hapa kwenye mkono, ukiweka hivi tayari chafanya nini? Chaanguka. Yani sari'u taqaddi, ule ujana huondoka kwa haraka sana. Sasa hivi utajiona kijana mara oh, takuoa, takuozesha, mtoto huyo, oh, shaitwa baba, cheza cheza nayo, jisahau mtoto ankuwa mpeleka skuli. Haya majukumu hayo, fanya hivi, wajiona mtoto naye wakwambia ataka kuoa, wewe wajiona huko tu mkijana tu, ushazeeka shekhe. Ubarobaro haraka waondoka, kwa hiyo utumie. Walilmu fi sinni shababi asra'u ila an-nafsi wa aqwa ta'alluqan wa lusuqa, na elimu kwenye ubarobaro, miaka ya ubarobaro yapenya haraka kwenye nafsi, kwa sababu moyo wako bado uko safi, huna mambo mingi. Sababu mtu ambaye ana majukumu huwa ile elimu ngumu kupenya kwenye moyo wake, kwa sababu ule moyo umejaa mambo mingi sana, ana majukumu tele. Lakini wewe kijana bado uko safi, majukumu yako ni kidogo. Kwa hiyo elimu yapenya kwa haraka, wa aqwa taalluqan wa lusuqa, na yafungamana vizuri zaidi na yaganda zaidi kwenye moyo wakati wa ubarobaro. Qala al-Hasan al-Basri, al-ilmu fi as-sighar kan-naqshi fi al-hajar, kusoma udogoni ni kama kuchonga kwenye jiwe, kama kuchonga kwenye jiwe. Siku zote ukichonga jiwe ni tabu kuchonga, lakini ile nakshi haifanyi nini? Haiondoki. Tofauti na kuandika mchangani, sahali, lakini ile nakshi yafanya nini? Yaondoka. Faquwwatu baqa'i al-ilmi fi as-sighar kaquwwati baqa'i an-naqshi fi al-hajar. Faman ightanama shababahu nala irbah wa hamida 'inda mashibihi surah.
Yule ambaye atatumia fursa ya ubarobaro wake, basi atapata irbi yake, atapata kile anachokitafuta na atahimidi wakati atakapozeeka ule mwendo wake aliotembea usiku. Alaghtanim sinna shababi ya fata inda almashibi yahmadu alqaumu sura, tumia wakati wa ushababu wako ewe kijana, wakati ukizeeka, yahmadu alqaumu sura, watu hushukuru ule wakati waliotembea usiku. Yani hapa yakusudia yahmadu alqaumu sura, ni kawaida watu wakiwa safarini, masafa ambao watembea usiku huwa hawayaoni. Yani mtu akitembea usiku, unajua njia ni hii, twendeni tu, mpaka akifika ikitoka kuipambazuka, akiangalia ile masafa, alhamdulillah, kumbe tumpige kipande kirefu hivi, kumbe tuntoka mbali. Wafurahi ule mwendo waliotembea usiku. Sasa ndio ubarobaro, ni kama kutembea usiku. Yani utatembea usiku ukizeeka, alhamdulillah, kumbe ubarobaro wangu nilitumia, angalia sasa ninazeeka, lakini alhamdulillah na mahfudhati zangu na elimu yangu, alhamdulillah. Sasa yahmadu alqaumu sura, tumia ightanim sinna shababi ya fata inda almashibi yahmadu alqaumu sura. Wa adarru shay'in ala alshabab at-taswif wa tulu al-amal, na kitu chenye madhara zaidi kwa vijana ni at-taswif, saufa saufa, nitafanya, nitasoma, unajua sasa kidogo kuna mambo fulani natengeza, wacha mpate vijipesa pesa kidogo hapo, alafu nikitulia watanikoma. Nitakoma wewe, watu wasoma, wewe ubaki kwamba watanikoma. Ama mtu sasa hivi wajua mimi sijatulia, wacha waniozeshe tu alafu waone ile bidii nitakayokuwa nayo. Anza sasa, tumia wakati. Hii taswifu na tulul amal, saa zote kujipatia hopes, yani ukawa wajipatia matumaini, nitafanya, nitafanya, itafika, nitafanya tu. La, ikawa ni taswif tu. Fayusawifu ahaduhum wa yarkabu bahra al-amani wa yastaghilu bi ahlami al-yaqadha, ndoto za mchana, yani akashughulika na ndoto za uko macho. Sijui ndoto za uko macho, afadhali ndoto ya kulala, yani uko macho lakini waota. Ndio hii taswif ya vijana kwamba nitafanya, nitafanya. Wayuhadithu nafsahu anna al-ayyama al-mustaqbila satafrughu lahu min ash-shawaghil, siku zijazo nitapata utulivu, kuna mambo fulani kidogo nataka nitengeze, kuna dili moja hiyo ikikubaliana hiyo, atakuwa sina wasiwasi, tasoma vizuri. Sasa pale haikuwa, watafuta nyingine, haikuwa, ukijishtukia umeanguka kwenye dunia, basi hauko tena kwenye ilmu. Walhalu almanzura anna man kabirat sinnuhu kathurat shawaghiluhu, na hali inayoshuhudiwa, hal ambayo yashuhudiwa, halu almanzura ni almushahada, ni kwamba yule ambaye umri wake umekuwa mkubwa, shughuli zake za nyingi, wa adhumat qawati'uhu, na vinavyomkata na elimu pia huwa nyingi, maa dhafi aljismi wa wahni alquwa, pamoja na udhaifu wa mwili na nguvu kutwezeka, kuwa huna tena nguvu. Walan tudraka alghayat aludhma bitalahufi wattaraji wattamanni, na malengo ya juu hayapatikani kwa talahuf, kuhuzunika kwa vile vilivyokupita na kutaraji na kutamani. Qala walastu bimudrikin ma fata minni bilahfa wala bilaita wala lawanni, walastu bimudrikin ma fata minni bilahfa wala bilaita wala lawanni, mimi sitadiriki vitu ambavyo vimenipita kwa lahf, ya lahfa fulan, yani kalimatu tahassur ala ma fat, ya lahfa fulan. Wakati ule bwana, nilikuwa nasoma wakati ule mwaka watu walikuwa wameanza kusoma, nilianza nao, ingekuwa na mimi naendelea sasa ingekuwa niko mbali. Hiyo haikusaidii tena. Wala bilaita, laiti ningefanya subra tu kidogo pale, haikusaidii. Wala lawanni, wala pia lau ingekuwa mimi, hiyo lau ingekuwa mimi, laiti ingekuwa hivi, hiyo haikusaidii.
Kama ushaona kuna mambo yamekupita, anza sasa, kaza moyo, fanya subra, pigana, soma. Wala yutawahamu mimma sabaq anna al-kibar au anna al-kabir la yata'allam, wala isidhaniwe kwamba mtu akiwa mkubwa akasema ona elimu ya vijana bwana, sisi tushakuwa wazee tena. Mtu pia isimjie hiyo, mkubwa pia husoma. Qala bal haulai ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam taallamu kibara. Angalia hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walisoma wakiwa watu wazima. Kama dhakarahu al-Bukhari fi kitab al-ilm min sahihi, wa inma ya'suru at-ta'allum fi al-kibar, ya uzito kusoma ukubwani, lakini haina maana kwamba ndio usisome, ni uzito tu. Kama bayanahu al-Mawardi fi adab ad-dunya wad-din likathrati ash-shawaghil wa ghalabati al-qawati' wa takathur al-alaiq, kwa sababu shughuli nyingi, qawati' nyingi, mambo mengi, majukumu, takathuru al-alaiq, alaka za huku na kule, ushaingilia na familia ya mke, familia kwa kubwa. Sasa kukifiliwa kule nawe pia lazima uwepo. Kitambo alikuwa akifiliwa huwa jui, sio wewe utalazimiana na ilmu. Lakini sasa akifiliwa ni familia yako, sasa ni uende, wagonjwa lazima wafanye ziara kule nako. Alaiki zimekuwa nyingi sasa na mambo yamekuwa mingi kwa sababu ule ujana wako labda hukutumia. Faman qadira ala daf'iha an nafsihi adraka alilm, lakini mtu atakayeweza kujipanga zile shughuli akazipanga vizuri, basi ataidiriki ilmu. وقد وقع هذا لجماعة من النبلاء طلبوا العلم كبارا فأدركوا منه قدرا عظيما، منهم القفال الشافعي. Kuna watu ambao imewatokea jamaa minan nubala wametafuta elimu wakiwa ukubwani wakaidiriki ile elimu tena kwa kadri kubwa sana, kama Al-Qaffal Ash-Shafi'i maarufu al-Imam Al-Qaffal, alikuwa mchongaji makufuli, akawa yashughulika na makufuli, ikawa mwingine amekuja akamghilibu kwenye ile biashara yake, akataka kushindana naye kwenye majlis. Katika majalis, rafiki yake mmoja akamwambia, ikiwa wataka utukufu izza, basi si kwenye kutengeza makufuli, ni kwenye elimu ya kisheria. Akiwa na miaka 40, ni mwanabiashara hayuko kabisa, akaanza kusoma ilmu akiwa na miaka 40. Katika yanayopokewa aliyokuwa alipoanza kusoma, ameenda kwa shekhe wake, shekhe wake akampatia ikhtibar, akaambia hii ibara ihifadhi, hadha kitabun ikhtasartu, hifadhi hii, kesho nje nikusikize. Hadha kitabun ikhtasartu. Akaenda usiku mzima hifadhi, hadha kitabun ikhtasartu, hadha kitabun ikhtasartu, hadha kitab, usiku mzima kelele, soma kwa fujo ili ingie mpaka asubuhi. Bahati mbaya kikaratasi kampotea, usingizi au nini, akakikosa. Kipambaukiwa, shaisahau ile ibara, siendi tena kusoma, mambo mimi siyawezi. Na akasema wacha nitembee, wacha niende hivyo hivyo, kama atanipatia chance nyingine anipe. Akishuka chini apatana na kiajuza, ajuza kizee, amwambia wewe nao tukera usiku mzima, hadha kitabun ikhtasartu, hadha kitab, afya jazakillahu khairan, umenikumbusha, hadha kitabun ikhtasartu. Akaenda mbio hadha mpaka akafika kwa mwalimu wake akiwa na miaka 40, mtu mzima, ni kijana lakini miaka 40 kwanza ilmu ni mkubwa. Akawa ni imam, ni katika ulama wategemezi wanaotegemewa kwenye madhhabu Shafi'ia. Kwa hiyo haina maana kwamba ukiwa mkubwa huwezi tena kufanya nini? Kusoma. Umri bado unao, madamu wavuta pumzi bado umri unao, soma. Kwa hii ya saba pia ni maaqid katika maaqid muhimu sana. Maaqid ya nane, luzumu taanni fi talabihi wa tarku al-ajala. Luzumu taanni fi talabihi wa tarku al-ajala, kulazimiana na upole kwenye kutafuta elimu taratibu, sio na haraka. Sitake kudhibiti mambo 1000 kwenye siku moja.
Taka kuhifadhi vitu hadithi 10, 20 kwenye siku moja, taratibu, wacha haraka. Qala inna tahsil al-ilm la yakunu jumlatan wahida, elimu haiji kwa mara moja eti kwamba siku moja ama mtu yataka mwaka mmoja awe tayari. Mtu yaje kusoma kisha kwambia mimi kama mwaka atakuwa niko tayari. Huu si talibul ilm.